Tunayo nusu saa ya nguvu kabisa. Tunazo dakika 30 za nguvu. Basi jioni yako hii fanikisha kwa kuikamata bia yako upendwa kabisa. Tunaizungumzia Kilimanjaro Premium Lager. Bonge la kiburudisho. Basi kwa Ijumaa hii weekend tena. Kamate bia yako bwana. Ukiwa popote pale ulipo tunakwambia ni fresh. Kwa nini ni fresh? Ni fresh na Kilimanjaro Premium Lager ni fresh. Ukiwa sehemu yoyote sasa hivi ambayo unaweza ukaipata bia yako, basi kamate Kilimanjaro Premium Lager. Bonge la kiburudisho kwa Watanzania, ndo bia pekee ambayo itafanya iweze kukupa vibe la kutosha kabisa weekend yako. Pate ya baridi, upate ya moto wewe. Hii ndo Kilimanjaro Premium Lager, ni fresh. Yes, ipate bia yako popote pale ulipo. Hawa ndo wahisani wetu, wanatupeleka taratibu kuweza kuyafahamu maisha ya rafiki yetu anaitwa Diana Lucas. Mimi ni Kijumbe Brand. Hii ni 87.5 Kili FM. Na tunampongeza sana Diana Lucas kwa kuthubutu kuyaeleza maisha yake, kwa sababu imefanyika darasa kubwa sana. Pale unapoendelea kusikiliza, basi naamini hautoki patupu. Kuna kitu unajifunza na kuna kitu unakipata. Leo Diana anasema, tulifika, rafiki yangu alifanikiwa kunipeleka huko kwa mtaalamu. Diana anasema tumefika huko. Diana anasema mimi sijawahi kufika maeneo haya. Yaani sijawahi mimi kwenda kwa mganga. Sijawahi kwenda mimi kwa mtaalamu. Yaani kwa namna ambavyo rafiki yangu ananieleza. Diana anasema rafiki yangu ananiambia tulia, kila kitu kitakuwa sawa. We tulia tu. We tulia tu, uwe unamsikiliza huyu anasema nini. We tulia tu. Diana anasema huyu bibi aliponitizama, rafiki yangu akaniambia mwache anasema kila kitu. Mwache anasema kila kitu. Diana anasema huyu bibi alianza kuzungumza, yani vitu ambavyo vipo katika familia yetu. Diana anasema nilishtuka. Nikamnongoneza rafiki yangu nikamwambia umemwambia nini? Diana anasema msikilize. Rafiki yangu ananiambia msikilize tu, msikilize tu. Diana anasema huyu bibi akaniambia umeteseka kweli kweli. Wewe ni fungu la kukosa. Yaani wewe ni mtoto katika familia hiyo, lakini wewe umetengwa, yani ni fungu la kukosa. Ndio. Mimi hapa sitengenezi mtu kwenda kumharibu mtu. Ila mimi nipo kwa ajili ya kumsaidia mtu. Ila wazazi wako wao wameanza kuweka kupanda vitu kwa kuharibu, yani wanavuna kwa kuharibu maisha ya watu. Na kuna watu wanafanya hivyo. Diana anasema kuna mtu anaweza kwenda sehemu kwa ajili ya kwenda kutafuta namna ya kumharibu mtu. Diana anasema bibi akasema ndio, ndio. Yani kuharibika kwa mwingine huku kuna mnufaisha mtu, yani kunampa mali zaidi, mali zaidi. Vinampa mali zaidi. Diana anasema yupo kaka yetu aliyefariki. Diana anasema bibi akasema haikuwa sawa. Haikuwa sawa. Hata kifo, mazingira ya kaka yenu yule ndo ametajirisha kweli kweli. Na walikuwa wanapishana sana, wanapishana. Yaani mwenye kuleta mipango, mwenye kuwa na kiu ya utajiri ni mama, yani mama yako. Mama yako. Lakini baba yako hakuwa na kiu ya kutaka kushiriki ama kufanya mambo hayo. Ushawishi mamako aliona ni sahihi, wakaingia katika mambo hayo ya giza. Yani mambo haya ambayo ya kutoa nafsi ya mtu Iharibike ili wao wapate. Na huyu ni mtoto wao wa thamani sana. Huyo kaka yenu aliyefariki ni mtoto wao wa thamani, ni mtoto wa kwanza. Tunasema malango, yani mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ndio limetokea hivyo. Diana anasema nipo hapa ninashtuka kweli kweli. Nayoelezwa, nayoambiwa hapa ni vitu ambavyo vinanitisha. Naogopa kweli kweli. Rafiki yangu ananiambia sikiliza tu. Wewe msikilize tu Diana. Diana anasema. Nikamwambia bibi na mimi je? Diana anasema bibi akaniambia wewe ndio fungu la kukosa. Utafanyika daraja sana. Utafanyika nguvu kuwanufaisha watu. Ndio. Lakini huwezi wewe kupiga hatua na familia yako. Diana anasema nikamwambia bibi, lakini kitu ambacho nakipitia sasa hivi mimi sawa, lakini na mume wangu je? Mbona mume wangu amechukuliwa katika mazingira ambayo sielewi, yani hapatikani, hayupo, simuoni. Diana anasema mama yangu, bibi akaniambia mama yangu anajua kila kitu kuhusu mume wangu. Nikamwambia ni mzima, yupo hai. Diana anasema bibi akaniambia yupo, lakini mama yako anajua kila kitu. Nikamwambia nampataje sasa? Diana anasema huyu bibi akasema nakusaidia. Ndio, nitakusaidia na kila kitu kitakuwa sawa. Haya anatueleza rafiki anaitwa Diana Lucas. Diana anasema ni ngumu. Ni ngumu kweli kweli. Ni ngumu sana kuamini kwa haraka kwa sababu vitu ni kweli. Mambo makubwa yapo mbele yangu, lakini kwa kawaida tu vinaisha hivi vitu. Diana anasema huyu bibi alisema vitu vitaisha na tiba ikaanza. Diana anasema tulizungumza na sio rasmi sana kutaja kila kitu wakati tupo huku. Diana anasema lakini mimi yale ambayo nitaweza kuyazungumza kushare na watu ni vitu ambavyo nilipewa. Ndio. Diana anasema bibi alinipa dawa za kuoga. Diana anasema lakini haikutosha hapo. Huyu bibi aliniambia nitarudi tena baada ya siku 7, nirudi tena. Nirudi tena. Vitu vingi Diana anasema huyu bibi alivifanya hapa. Lakini pia haikutosha, akaniambia nitakaporudi sasa niweze kurudi na nimpeleke nguo ya mume wangu. Lakini mimi pia binafsi akaniambia lazima niekewe ulinzi. Niekewe ulinzi ili hawa wasinipate tena. Diana anasema haya mambo mimi ndo nayasikia, siyajui. Diana anasema siku hii ilifanyika kazi kubwa kweli kweli, ikiwa ni pamoja na huo ulinzi ambao bibi anasema ananiwekea. Lakini vile vile Diana anasema ikafanyika kazi kubwa na akaniambia basi mume wako atarudi. Atarudi na hawatakuweza wewe tena. Hawataweza kukufanya kama walivyomfanya kaka yako, na hawataweza kumpoteza mume wako pia. Ndio. Diana anasema kweli mimi na rafiki yangu tukarudi, kwa sababu sasa hivi nyumbani ninaishi na mabinti tu. Kwa hiyo nikamwambia rafiki yangu ninaogopa kweli kweli, naomba tuwe pamoja kwa kipindi hiki. Yani ni tuwe pamoja. Aishi na mimi hapa kunitia moyo, mawazo, kunisaidia tuendelee kufanya nini. Diana anasema kwa kipindi hiki rafiki yangu niko naye hapa. Ni kweli tunashauriana mengi na siku zikasonga. Lakini wakati siku 3 zimepita, kwa sababu yule bibi aliniambia siku 7 kiisha ndo niweze kurudi. Diana anasema siku 3 zimepita. Yaani siku 3 katika kuhesabu zile siku ambazo nimetoka kule kuelekea zile siku 7. Diana anasema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 3, Diana anasema nilipokea simu. Diana anasema kwa sababu hii ni namba, nilipozungumza na simu hii, simu yangu. Diana anasema huwezi amini, mume wangu kipenzi anazungumza. Diana anasema unajua nilichanganyikiwa, nilipiga kelele kweli. Nikamwambia mume wangu uko wapi? Jamani uko wapi? Diana anasema Mungu akaniambia nipo, nipo. Wewe uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Diana anasema nikamwambia uko wapi nikufuate? Diana anasema niko hapa na mama. Nikamwambia uko naye hapo? Diana anasema ni mume wangu kuhusu mama anamtaja kweli kweli. Akanambia nipo hapa na mama yangu, yani mama yangu mimi, mama yangu mzazi. Diana anasema jamani Mungu ni mwema. Huko nyumbani? Akanambia ndio. Kwa hiyo mama amekukuta wapi? Uko wapi? Nyumbani mama anasemaje? Diana anasema mume wangu akaniambia njoo. Njoo mke wangu, nimekumisi sana. Nipo hapa nyumbani. Diana anasema nilimwambia rafiki yangu, siku 7 bado. Jamani nyinyi hivi vitu kumbe ni kweli. Haya mambo kumbe kuna watu wabaya. Diana anasema rafiki yangu akaniambia ndio. Unajua ubaya ulipoanza ni kuhusu familia yenu. Na sasa hivi sio kwamba ndo umepona, ina maana ni vita umetengeneza Diana. Twende huko. Diana anasema kweli, mimi na rafiki yangu upesi tukatoka. Hizi ni siku 3 bado zile siku 7 hazijafika. Diana anasema nikatoka huku na rafiki yangu mpaka nyumbani, kwa mama mkwe, anapoishi sasa kwa mama wa Amos, yani mama wa mume wangu. Huyu mama ni mama ambaye hakubariki kabisa ndoa. Yani hakutaka chochote kifanyike. Diana anasema nimefika tu hapa, huyu mama akanipokea na maneno makali kweli kweli kama kawaida yake. Sasa mimi kwa sababu nimeyazoea, yani maneno yake makali sio rahisi kunifukuza mimi nitoke humu ndani. Nikamwambia mama, nimekuja, nashukuru kwa maneno yako, lakini mama huwezi amini nimepata furaha sana niliposikia sauti ya mume wangu. Mama anasema ni kwa sababu hamkuweza kumuoa. Kwa nini mnatenda vitu kama hivi? Unajua nyinyi ni watu wazima. Familia nilianza kutia mashaka mapema kabisa. Lakini namwamini Mungu wangu, mwanangu hawezi kuteketea. Mwanangu yupo na amekuja mwenyewe nyumbani muda mrefu tu. Namshukuru sana Mungu. Sijui kilichofanya mpaka akakupigia ni nini. Nyie kufanya mwanangu awe kichaa, awe chizi. Diana anasema nikamwambia mama amekuwa chizi. Diana anasema mama akaniambia ndio. Yaani huyu mama yake Amos akasema ndio. Amekutwa huko na kavaa nguo chafu, amefungwa na makamba na kimbia kimbia huko. Tukamkamata. Mimi mama nilikuwa naumia sana. Nilijua mwanangu hayuko sehemu salama. Lakini tumeomba. Mungu ametusaidia. Mwanangu nimemkuta katika mazingira mabaya sana. Nikamwambia mama, kwa nini msingenieleza kwa kipindi chote tunamtafuta mume wangu? Kumbe alikuwa chizi. Diana anasema mama yake Amos anasema hakuna mtoto anakuwa mkubwa kwa mzazi wake. Umeona? Huyu ni mbaba, Amos ni mbaba mkubwa sana. Ni mume wako huyu. Lakini mimi nimelia sana kwa ajili ya Amos. Huyu ni kijana wangu, ni mwanangu kipenzi. Kwa nini mnataka mumpoteze? Kwa nini mnaabudu mambo haya ya giza? Kwa nini msiwe tu kama sisi? Kuna raha gani ya utajiri sasa kama mnafanya vitu kama hivi? Mwanangu awe chizi ili mumtoe? Haiwezekani. Na Mungu amenitendea. Diana anasema niko hapa na rafiki yangu, nasikia kama kukumbuka. Yaani kumbe ni muda mrefu huyu Amos yupo huku. Yaani yupo kwa mama yake tangu mama yake alipofika kipindi kile kutafuta. Ni kweli.
Diana anasema ilibidi niwe mkweli, nikamweleza mama, yani mama mkwe, nikamwambia nilipata taarifa mama yangu alikuja ndo alimchukua Amos. Diana anasema hata pamoja na wakati tunaongea haya bado Amos mume wangu hayuko sawa. Yani anacheka tu, anakutizama anacheka tu. Namwambia mume wangu, anasema mke wangu, nimekumisi, nipo hapa kwa mama. Nipo hapa kwa mama. Namwambia ulikuwa hapo wapi? Anasema huko. Nilikuwa huko. Wapi? Anasema huko. Diana anasema yani machozi mimi yananitoka. Rafiki yangu ananiambia usilie, utaharibu kila kitu, usilie. Diana anasema nikamwambia mama, sijawahi kumchukia mimi mume wangu, sijawahi kumtendea ubaya mimi huyu mwanaume. Lakini mama, acha nikueleze ukweli. Unayosema ni kweli mama, lakini mama, mimi sipo miongoni mwao. Na hivyo unavyoona napitia mateso, ni mimi tu, ni mimi tu katika familia, ni mimi tu. Na ninavyokueleza maisha ya ndugu zangu, maisha ya familia yangu kiujumla, hayafanani kabisa na maisha ya ndugu zetu wanaotuzunguka, ndugu wa mama na ndugu wa baba. Hakuna mtu anayenufaika na utajiri wetu na utajiri wa wazazi. Hakuna mtu anayekuja nyumbani atakuomba mtaji akapewa. Yani wananufaika marafiki, yani wale watu tu ambao wanakutana huko sehemu za kunywa pombe, wale wakiomba hata kiasi chochote cha pesa huwa wanapewa. Lakini ndugu wa karibu hawanufaiki. Diana anasema mama akaniambia, si unaona? Si unaona sasa? Kwa hiyo mlikuwa mnataka mummalizie mwanangu, na hata hivyo bado nazidi kuomba Mungu amtoe mwanangu kwenye hivyo vifungo. Amos bado hajakuwa sawa. Ametusumbua, ametusumbua kweli kweli. Mpigieni Diana. Mpigieni Diana. Kwa hiyo hii simu ilipopigwa ndio maana ukaongea na mume wako. Tuungane pamoja. Kama unampenda mume wako, mimi nampenda mwanangu. Kwako ni mume, kwangu mimi ni mwanangu. Tuungane pamoja. Tumsaidie Amos. Nikamwambia mama, tunafanyaje? Diana anasema huyu mama kaniambia mimi nimeokoka. Mimi namwamini sana Mungu. Namwamini sana katika maombi. Wako watumishi wameshafika hapa, wameendelea kuomba na mtoto wangu. Lakini pia sasa kuna wakati kuna kukwama. Unajua Amos na mimi na namna ya kwenda huko, maana hizi inabidi tuhudhurie kila siku jioni. Wanakuwa na ibada, wanakuwa na maombi kila siku jioni, hata leo pia. Sasa tunashindwa wakati mwingine nauli, yani mambo yanakuwa yanaharibika, mambo tunapungukiwa. Kwa hiyo tunaweza yale ambayo tunaweza kuyafanya. Lakini mama, kwa sababu umesema unataka tumsaidie pamoja, tunaweza tukaongozana pamoja. Diana anasema rafiki yangu akanikazia macho, yani nikatae. Diana anasema mama akaniambia uko sawa? Nikamwambia ndio mama, basi naomba niende. Tujipange alafu tujue tunafanyaje mama. Mimi nakuja tena kesho asubuhi, niko hapa. Diana anasema huyu mama akaniambia sawa, nimefurahi kama tunakuwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia mume wako ni kitu kizuri. Na wewe usiende tena huko, usiende kuungana na hayo makundi tena, yatakuteketeza hata wewe. Na kuona kabisa haya mambo ukiwa una pa kuegemea lazima utaangamia. Maana kuna madudu ambayo sio mazuri huko kwao, kwa wazazi wako. Haya, natueleza rafiki anaitwa Diana Lucas, na leo tunasonga mbele na safari ya Diana Lucas katika safari ya maisha yake. Diana anasema hakuna wakati mgumu kama kutokujua usimame upande gani. Diana anasema hapa nimeshachanganyikiwa kweli kweli, sijui Niegemee upande gani? Ina nimechanganyikiwa kweli kweli. Diana anasema nikamwambia rafiki yangu nafanyaje sasa? Kwa nini umenikazia macho vile? Diana anasema rafiki yangu akaniambia unajua nini? Sio kila kitu unachoambiwa unakifanya. Wewe tumetoka kwa bibi juzi na umeanza kuona matokeo. Siku tatu tu mwenyewe umesema amekupigia simu. Uache kwenda tena uende kwenye mambo mengine. Wewe kama unachanganya vitu, Diana. Diana anasema nikamwambia hata hivyo nishaanza kuona. Unafikiri ni zile siku tatu ambazo ndo tumetoka kwa bibi? Mbona mama yake Amos anasema alipatikana siku nyingi tu na alimsaidia kupitia hayo mambo ya maombi. Hizi siku tatu pengine amenipigia tu simu. Diana anasema rafiki yangu akaniambia ndio maana wewe katika watu ambao machizi ni wewe. Wewe unasema umepigiwa tu simu, si ndo zile siku tatu, siku saba hazijafika, lakini uone matokeo ni mazuri. Ni yule bibi kule. Acha ujinga wewe. Ukisimama upande mmoja simama huo upande mmoja. Acha kuwa vuguvugu. Utashindwa kueleweka uko upande gani. Unachanganya vitu Diana, unachanganya vitu. Haya, unataka kesho uende huko kwenye hayo mambo sijui ya maombi, uende huko na huku, siku saba zikiisha inakueje? Diana anasema ukweli kabisa nilichanganikiwa. Oh, Diana anasema ni kama rafiki yangu wala usijali. Sitafanya hicho chochote. Wacha tusubiri hizi siku saba. Diana anasema rafiki yangu ananiambia ndio hivyo. Usichanganye changanye vitu. Diana anasema lakini kwenye akili yangu mimi, yani kwenye mawazo yangu mimi, naamini kabisa, yani najua kabisa lazima patakavyopambazuka kesho niweze kwenda kule kwa mama yake Amosi, niweze kwenda kwenye hayo maombi. Yani Diana anasema ninampenda kweli kweli mume wangu kabisa, pamoja na kwamba sasa hivi shughuli zangu zimerudi nyuma, kwa sababu wakati mambo yanapotokea kifamilia uwezi ukasimamia kama unavyosimamia ukiwa uko sawa. Kwa Diana anasema ndio biashara ambayo nafanya mimi ni biashara ambayo wako watu wanasimama, lakini usimamizi katika biashara ni kitu kizuri sana. Ndio sasa hivi biashara haiendi vizuri kwa sababu ya mihangaiko mingi, yani kukimbia kimbia. Diana anasema kwa hiyo hata upande wa pesa pia sipo vizuri sana kwa sababu ya natumika zaidi, yani natumika pesa zaidi, na muda wa kuagiza mzigo, muda wa kufuatia vitu nimewachia watu. Kunajua unapofanya shughuli mwenyewe na unapowaachia watu kuna utofauti kabisa kabisa. Kwa hiyo Diana anasema nimeyumba kidogo, lakini ni kwa sababu ya upendo na huyu Amos ambaye ni mume wangu. Diana anasema kweli palivyopambazuka, rafiki yangu alinipigia simu akaniambia sasa, nikamwambia nipo katika shughuli zangu. Diana anasema lakini mimi ukweli ni kwamba sijui kama kuna makosa kuchanganya, sijui kama ni vibaya. Diana anasema mimi upesi kweli, nipo kwa mama yake Amos na niko hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuanza tu kumpeleka kwenye mambo ya huduma zao, yani huduma za mambo ya maombi. Diana anasema mama yake Amos akaniambia kweli unampenda mume wako, yani unampenda kweli kweli, yani nimefurahi kweli sana, naamini Mungu atafungua njia na atakuwa sawa. Unajua hakuna mtihani mgumu kama nikiwa mwenyewe kwenye kuomba. Yani unapokuwa na wewe ni mke wake, sasa mambo yanakwenda vizuri. Diana anasema nikamwambia ni kweli mama. Diana anasema tulianza kwenda huko kwenye maombi siku ya kwanza tumefika. Diana anasema nilipofika tu hii siku, wakati maombi haya yanaanza, Diana anasema nilisikia kizunguzungu, yani anafanyiwa huduma mtu mwingine. Diana anasema niko hapa mimi nikachotwa, yani nilisikia kizunguzungu. Diana anasema sijatazama vizuri nikajikuta nipo chini. Diana anasema sijui kinachoendelea kutoka hapo, Ila Diana anasema baada ya kupata fahamu, yani nimepata fahamu, Diana anasema nimejikuta hapa nimefungwa kanga kwenye mikono. Diana anasema niko na mtumishi ananieleza kitu. Ananiambia upo sawa. Sasa upo sawa. Diana Lucas. Namwambia ndio. Diana anasema haya mambo ni ngumu kuyajua, lakini yanapokukuta lazima ujue hivi vitu na vinatokea kabisa. Mimi naomba kwa leo nikwame hapa, lakini nikueleze siku ya Jumatatu ndio wiki ambayo tunaianza kukamilisha simulizi ndefu ya rafiki yetu anaitwa Diana Lucas. Nikwambie kuna mambo mengi makubwa utayasikia na utajifunza pia katika maisha ya rafiki yetu Diana Lucas. Kuna mengi ambayo natamani kuyazungumza na kutoa maoni, basi mimi nikwambie endelea kufuatilia simulizi ya Diana Lucas kwa mengi zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Yes, unanipata Kijumbe Brand, Arnold Winford Mosha. Tukutane Jumatatu. Asante sana rafiki.